Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, tunafahamu kwamba ni siku chache tu kuelekea kwenye upande wa dirisha dogo. Sasa kuelekea kwenye dirisha dogo tayari mambo yanaendelea kwenye kila klabu inataka kusajili wale wachezaji ambao watakuwa ni muhimu zaidi na wataongeza kitu ambapo wanaelekea mzunguko wa pili. Kwa upande wa klabu ya Simba tunafahamu kuna wachezaji wengi sana ambao wanatazamwa kurudi, lakini pia kuna wachezaji ambao wanaweza wakasajiliwa. Sasa moja mchezaji ambaye anatajwa muda wowote pia anaweza kujiunga na klabu ya Simba ni Cesar Manzoki, lakini pia kwa sasa hivi usajili huo unaonekana kuwa ni mgumu zaidi. Cesar Manzoki inabidi ajiunge na klabu ya Simba dirisha dogo, ila inadaiwa kwamba klabu ya Dalian Pro ya huko nchini China imevutiwa na uwezo wake na imempa mkataba mnono wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 860 pamoja na mshahara wa dola shilingi 25,000 kwa mwezi, ambayo ni sawa na milioni 58, dola 25,000, yani kwa milioni 58 kwa pesa ya hapa Tanzania. Utata uliopo ni kwamba Manzoki anaweza akaipotezea ofa hiyo na kujiunga na klabu ya Simba ambayo walishakubaliana mambo mengine yote ya msingi katika mkataba wake. Taarifa ni kwamba Cesar Manzoki anaendelea kuwasiliana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, na viongozi wa klabu ya Simba wamemueleza kwamba tayari wamemwandalia mazingira mazuri ambayo aliyahitaji kipindi ambacho anakuja ndani ya Tanzania, na alikutana na viongozi hao, waliongea mambo mengi, na baadaye walipanga kwamba kwa sababu kasalia na mkataba wa muda mfupi basi aweze kujiunga na klabu hiyo ya Dalian Pro ili kwa upande wa klabu ya Simba iwe ni rahisi kuweza kumsajili. Lakini mpaka sasa hivi Wachina hao wa Dalian Pro wanaendelea kutamani kusalia na mshambuliaji huyo ambaye anacheza huko nchini China, lakini hana furaha ndani ya klabu hiyo. Sasa ukitazama mikataba ambayo wanakuwa wanaiandaa wa China, pesa zinakuwa zinatamanisha kweli kweli, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa baadhi ya wachezaji kuondoka moja kwa moja nchini huko, hasa pia kutokana na mazingira ambayo wanakuwa wanayaandaa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo nchini China fedha zinakuwa zipo wazi wazi, lakini mpaka sasa hivi taarifa ni kwamba upande wa klabu ya Simba wamewasiliana na mshambuliaji huyo na lolote linawezekana, licha Dalian Pro kuonekana kwamba wanaendelea kumpa shinikizo mshambuliaji huyo Cesar Manzoki aweze kujiunga, hasa pia kutokana na fedha ambazo zinaandaliwa, na dili hilo lilionekana kuwa gumu zaidi, hasa pia kwa upande wa klabu hiyo ya Simba kuweza kumchukua mshambuliaji huyo. Kwa hiyo lolote linawezekana mpaka pale Manzoki ambapo hatoweza, yani mapenzi yake na klabu ya Simba na fedha hizo iwe ni tofauti kwa upande wake, maana kwamba akubali moja kwa moja kuondoka ndani ya klabu hiyo na ajiunge na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa upande wako, kutokana na shinikizo hili la klabu ya Dalian Pro ya huko nchini China, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba, unadhani nafasi ya Manzoki kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba inaonekana au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.